Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Tupo chini ya Wizara ya Maji, tunahusika na rasilimali za maji, kwa maana kwamba tuna majukumu mengi ikiwepo tunatoa vibali vya matumizi ya maji, uchimbaji wa visima, kupima ubora wa maji, kutatua migogoro mbalimbali yanayohusu mambo ya maji, na pia tuna kampuni ambayo inachimba visima. Kwa hiyo makao yetu makuu ofisi ipo Moshi, lakini tuna ofisi hapa Arusha na Tanga. Tunafanya kazi katika mikoa minne, mkoa wa Arusha, Tanga, Kilimanjaro na wilaya ya Simanjiro. Kwa hiyo vyanzo vyote vya maji ambavyo vipo katika mikoa hiyo, sisi ndio wasimamizi wakuu. Mtu haruhusiwi kutumia maji hayo bila kutoa taarifa kwetu. Kama mtu anatumia hayo maji kwa njia ya miundombinu, lazima apate kibali. Ila kama mwananchi anatumia tu hayo maji kwa ajili ya kwenda kuchota na kupeleka nyumbani kwake au kumwagilia na matumizi mengine, huyo ndiye haruhusiwi kuwa na kibali cha matumizi ya maji. Kwa hiyo karibu sana, tunatumia sera ya maji ya mwaka 2002 na sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji namba 11 mwaka 2009. Kwa hiyo karibu sana.
Sasa hivi tuna changamoto kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi na kilimo chetu kikubwa kinategemea mvua. Tuna mikakati gani sasa ya kutatua changamoto hii?
Nashukuru sana kwa swali lako. Kama ulivyosema kweli sasa hivi kweli ni yani hata ukiangalia masuala ya mvua, mvua hainyeshi kwa wakati. Kwa hiyo kitu ambacho tunajitahidi kufanya kwamba tunahamasisha wananchi kwamba vile vyanzo ambavyo vipo waweze kwanza kutunza mazingira, wasikate sana miti ili maji ambayo yapo kwenye vyanzo yaendelee kutiririka. Kwa hiyo shughuli ambayo kubwa ambayo tunafanya, tunahamasisha wananchi kuhifadhi mazingira na watumie maji yaliyopo kwa ajili ya manufaa ya watu wote. Yaani mtu asije akatumia maji bila kujali matumizi mengine, kwa sababu maji yetu mengi tunategemea mvua. Kwa hiyo mvua isiponyesha na tusipotunza mazingira, basi maji sio rahisi kuyapata.
Wakati wa mvua nyingi maji yanaenda tu baharini, na alafu baada ya muda fulani maji yanapotea. Tuna mkakati gani au mna mkakati gani nyinyi ya kuhifadhi hayo maji? Nimeona hapo mna mitambo ya kuchimba kama mabwawa.
Sawa. Kuna sera na sheria ambayo sisi tunatumia. Sisi jukumu letu kubwa ni kuhifadhi vyanzo vya maji, lakini kuna shughuli zingine kama masuala ya uchimbaji wa mabwawa na shughuli zingine za uhifadhi wa vyanzo vya maji ambazo sisi tunafanya zaidi. Kwa hiyo sisi tunachofanya zaidi kwamba ni kuhamasisha watu wahifadhi maji, na kama kuna wawekezaji au ni baadhi ya vitengo tunawaambia kwamba labda sehemu fulani wachimbe bwawa. Kuna mipango ya halmashauri, kuna mipango ya wizara. Kwa hiyo unakuta halmashauri anaweza kuwa na mipango ya kuchimba bwawa sehemu fulani kwa ajili ya mifugo au kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo tunahamasisha zaidi kwamba sehemu ambayo inawezekana kuchimba bwawa basi ichimbwe bwawa. Hiyo ndio jukumu kubwa ambalo tunafanya, lakini sisi hatuhusiki na miundombinu kwa ajili ya maji ya kunywa. Sisi tunahusika na kutoa maji kwa wale ambao wanahitaji kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Sisi ndio tunawapa utaratibu.
Asante sana. Asante sana.
Nashukuru sana.
Nashukuru.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.